Mfahamu binti mfalme wa dola ya Mongolia aliyefahamika kwa jina la Khutulun. Mwandishi ni Roda Makama na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Khutulun alikuwa ni binti wa pekee wa Kaidu Khan ambaye alikuwa ni kizazi cha mfalme wa dola ya Mongolia Genghis Khan, shujaa aliyeogopwa kwa ukatili dunia nzima. Dola hiyo ilipatikana Asia ya Kati na ilikuwa ikijulikana kwa uvamizi wa dola nyingine na mauaji ya watu wengi zaidi. Khutulun alizaliwa mwaka 1260. Wakati huo familia yake ilikuwa ikitawala eneo lote la Asia ya Kati na sehemu za India na Mashariki ya Kati pia. Familia ya Kaidu ilikuwa na watoto 15, lakini Khutulun ndiye aliyekuwa binti pekee na mtoto wa mwisho wa familia hiyo. Kwa sababu alionekana kuvutiwa na masuala ya kivita, alipata mafunzo yote ya kijeshi kama ilivyokuwa kwa wanaume. Inasemekana kuwa Khutulun alikuwa na uwezo wa ajabu sana tangu alipokuwa mdogo. Alionekana mwenye nguvu na mpenzi wa michezo ya mieleka, mchezo ambao ulikuwa ni maarufu kwenye dola yao ya Mongolia. Inasemekana binti huyo aliweza kuwapiga wanaume wengi sana katika mchezo huu wa mieleka, hivyo sifa yake ilijulikana kwa watu wengi zaidi. Upo wakati ambao aliweza kuwapiga wanaume kadhaa waliokuwa na nguvu sana katika himaya yao, na pia aliweza kupigana na wanaume wawili kwa wakati mmoja, lakini bado aliibuka kinara. Pia kwa muda mfupi Khutulun alijifunza jinsi ya kuendesha farasi, kutumia mapanga na matumizi ya upinde na mishale katika vita. Alipofikisha umri wa miaka 20, alikuwa ni mrembo na shujaa katika uwanja wa vita. Historia inaeleza kuwa Khutulun alikuwa ni mpiganaji shujaa sana, ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaokoa mateka kwa haraka zaidi, kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga. Kwa ushujaa aliyokuwa nao, Khutulun alimwezesha baba yake kushinda vita nyingi sana alivyokuwa akipigana na wapinzani wake kwa lengo la kulinda na kutanua dola yake. Kwa sababu malkia huyo alikuwa ni mrembo, wanaume wengi walipeleka maombi ya kutaka kumposa, lakini alikuwa akiyakataa na kuyatupilia mbali maombi hayo. Baada ya kushawishiwa sana kwa muda mrefu na baba yake kuhusu swala la kuolewa, hatimaye alikubali. Lakini kulikuwa na masharti kwa mtu ambaye alikuwa na nia kumwoa binti huyo. Masharti hayo aliyaweka Khutulun mwenyewe na yalikuwa ni magumu sana. Kama vile Khutulun alitaka kuolewa na mtu ambaye alikuwa na ujuzi na nguvu kuliko yeye. Hivyo alitoa sharti kwamba ataolewa na mtu ambaye atampiga katika mieleka. Baada ya miaka kadhaa, wanaume wengi walijaribu nguvu zao na bahati zao, lakini walitoka kapa, kwani walipigwa vibaya na malkia huyo na hakuna hata mmoja aliyefanikiwa. Pia Malkia Khutulun alitoa masharti kuwa kwa mtu ambaye angeshindwa kwenye tamasha hilo alitakiwa kulipa farasi 100 kama faini. Na ndani ya miaka michache Khutulun alikuwa na miliki kundi kubwa la farasi 10,000. Mpaka alipofikisha miaka 30, hakuna mwanaume ambaye alifanikiwa kumshinda katika mashindano aliyoyaweka, ikiwa kama ni mtihani kwa wale ambao walijitokeza wakiwa na nia kutaka kumuoa. Baba yake alipatwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya yote hayo kutokea. Pia alimhofia binti yake kuwa asingeweza kuolewa maisha yake yote. Hivyo alimtafuta mpiganaji mahiri sana na shujaa ambaye alitakiwa kushindana na Khutulun. Mwanaume huyo alikuwa na uwezo mkubwa sana kupigana mieleka. Kwa dhana hiyo, Khutulun alipandisha dau, badala ya farasi 100 aliweka farasi 1000 endapo angemshinda mwanaume huyo. Lakini cha kushangaza zaidi, mwisho wa mchezo huo Khutulun alirudi kwa baba yake akiwa na farasi 1000. Yaani yule bwana alipigwa haswa. Baada ya tukio hilo, Khutulun aliamua kuchagua mchumba aliyempenda mwenyewe, japokuwa inaelezwa kwamba aliolewa mara mbili, Mmoja wa wanaume hao alitokea katika jeshi la baba yake. Khutulun alikuwa ni kipenzi cha baba yake, kwani alipendwa sana kuliko kaka zake wote, na hivyo hata kiti cha mfalme Kaidu alitaka kumrithisha binti yake ambaye alikuwa ni mdogo sana, na kwa sheria zao ilikuwa haikubaliki. Alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa watoto wake wa kiume mpaka anakufa mwaka 1301. Bado wanawe walikuwa na chuki naye. Khutulun alikuwa ni mwanamke jasiri na mpambanaji. Wengi hudhani kuwa alikuwa na nguvu za mwili zisizo za kawaida, kwani hakuna mtu ambaye aliweza kumshinda walipokuwa kwenye mashindano. Khutulun alikufa mwaka 1306 akiwa na umri wa miaka 46. Asante kwa kunisikiliza. Mwandishi anaitwa Roda Makama na mimi naitwa Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.